Hello, ni matumaini yangu hujambo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Bwana, kama kawaida yetu tunaendelea kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha. Bwana, hapa Tanzania kumekuwa kukitokea matukio ya kusikitisha. Wiki mbili zilizopita hivi nilikusogezea habari ambayo ilikuwa inatokea huko mkoani Njombe ambapo kijana aliweza kubaka nguruwe. Hilo ni tukio ambalo lilikuwa linasikitisha sana, ambalo linaogopesha pia. Lakini vile vile nilikusogezea taarifa ambayo ilikuwa inamhusu mwanamke aliyebakwa. Lakini leo bwana, tukio ambalo limekuwa ni la kusikitisha sana limetokea mkoani Kagera ambapo mtoto mchanga amekutwa ametupwa chooni. Lakini jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kagera limefanikiwa kumuokoa mtoto mchanga aliyekuwa ametupwa chooni wilaya Karagwe, kata ya Bugene, katika mtaa wa Rukajange. Mtoto huyo wa kiume anayesadikiwa kuwa na umri wa siku 2 alitupwa katika choo hicho na mtu ambaye hakufahamika mara moja, na sasa yupo katika hospitali ya Kayanga wilayani Karagwe akiendelea na matibabu. Jeshi la polisi mkoani Kagera linaendelea na uchunguzi ili kubaini mama wa mtoto huyo. Vile vile kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera, Mkaguzi Thomas Majuto, amesema walipata taarifa kwa njia ya simu na kuwahi kufika eneo la tukio kisha kufanikiwa kumuokoa mtoto huyo. Bwana mpenzi mtazamaji, yani hili ni tukio ambalo linasikitisha sana. Mama jamani, unamjifungua mtoto alafu unamdumbukiza chooni, hiyo ni kama laana. Lakini kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia chaneli yetu ya Zeutamu, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, vile vile kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.